Mbele yenu tunaye Kazi, msanii comedian, watu mnamkumbuka vizuri sana.
Eh, ya
Kuna kazi ambazo alizicheza kipindi kile Inye Gwedegwede akiwa na mzee Majuto na wasanii mbalimbali.
ya
E bwana Kazi, mambo vipi?
Timu. Bwana poa, niambie mwanangu.
Shwari.
Inakuwaje?
Safi, harakati zinasemaje?
Harakati safi.
Au sio?
Eh,
Niambie, mbona kimya umepotea mtu wangu?
bwana mimi sijapotea.
Mm.
Unajua hizi kazi zetu unajua zina changamoto.
Eh.
Changamoto gani unajua?
Mm.
Changamoto za sasa hivi unajua tofauti na kipindi kile.
Mhm.
Changamoto za sasa hivi kuna YouTube, kuna TikTok, zote watu tuwapiga hela.
Mm.
Lakini sio CD au kwenye tasnia ya video labda Channel 10 au ukisema
Mm. Mm. Mm.
video yani channel zingine nakuwa tofauti na malipo yanakuwa tofauti.
Mm. Mm.
Sasa hivi wasanii wote sasa tumehamia kwenye YouTube na Channel 10 na kila mmoja ana globo yake.
Mm. Watu wanauliza sana Kazi sasa hivi hatumuoni kwenye tasnia ya movie au comedy. Umepotea kabisa au yani upati kushiriki na wasanii wengine, tatizo ni nini?
Hakuna tatizo. Tatizo ujue sasa hivi kuna kubebana. Ujue siku zote hata mchezaji mpira kuna kushikana mkono. Ndo kama sisi tulivyo. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nishapiga globo zangu za YouTube zipo tatu.
Mm.
Nipo.
Mm.
Ukiniangalia kwenye ile movie yangu inaitwa Kilungu Mtaji, Sheria ya Kijiji, Mama Kimbo, unaniona.
Mm. Mm. Ndio.
Sijafa, Mwenyezi Mungu bado ananiweka hewani.
Mm.
Kila kitu namuomba Mwenyezi Mungu.
Kazi, tukumbushe kazi zako ambazo watu walipata kukufahamu na kukufuatilia kipindi cha nyuma.
Cha Vituko Show ya Aliliami Production.
Vituko Show Ehe.
Aliliami Production kuna Sanda, kuna Kitimtimu, kuna Jeneza, kuna Penta, yani nyingi tu yani tuseme.
Mm. Mm.
Yani nyingi mpaka zingine sasa.
Utofauti ni upi kati ya sanaa ya zamani na sasa hivi ambao tunaona wasanii wa kizazi kipya sasa hivi ni wengi sana wakitikisa? Utofauti ni upi sasa kati yenu wakati kipindi kile mnaigiza na sasa hivi?
Waarabu walikuwa wanatunyonya. Sasa hivi kidogo tunavyojitegemea wenyewe tuwaji ement kidogo mafanikio tunayapata YouTube unavyotulipa au TikTok.
Mm.
Kidogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunapata. Sasa kama mpaka sasa hivi nilikuwa sina kiwanja, mpaka sasa hivi kiwanja ninacho.
Ndio. Kuna kiwanja.
Madale, na mke na mtoto, kwa sababu ya kazi ya YouTube inanilipa.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa mwezi katika channel yako ya YouTube unaingiza kiasi gani Kazi? Mtu ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia hapa channel hii ajue Kazi anaingiza kwa mwezi kiasi gani. Maana tunaona Clamvevo anasema anaingiza zaidi ya bilioni mabilioni ya pesa. Kazi anaingiza kiasi gani cha pesa?
Mimi mpaka sasa hivi nimeingiza milioni 10, ambayo ya kwanza ndio nilikopo nimeanza kufungua YouTube yangu. Milioni 10 ndio nimeanza.
Milioni 10. Kazi ameingiza milioni 10.
10. Na bado mpaka sasa hivi na 500,000 ndio naingiza.
Ndio. Kazi wananchi bado wanakukubali, wanakupenda, lakini tunaona kimya au fanyi ile comedy kama zamani, wananchi kwa ile back to back, back to back.
Bado nipo, bado nipo na watazidi yani ku back from na move moja inaitwa Back from Prison.
So, yeah. Mm.
Nimecheza na Kitale, naingizwa kwenye box.
Mm.
Naingizwa kwenye box, naenda kuiba kwenye duka.
Mm.
Tunaiba mpaka friji, mimi na Kitale. Back from Prison, baba yetu mzee Majuto, marehemu.
Mm.
Na bado
Wasanii wako watatu unaowakubali wa kizazi kipya hiki hapa sasa tunaongelea kizazi kipya cha sasa hivi, wasanii wako watatu.
mimi wasanii wangu watatu, wa kwanza Kiwewe, wa pili kama kawaida Bambo, Bamba lile
Mm. Hao sasa hao ni wa kizazi cha zamani. Wa sasa hivi ambao
wa sasa hivi.
wa sasa hivi hapa, wa sasa hivi.
Wa sasa hivi bwana Kiwewe wa kwanza, wa pili Mama Tumaini.
Mm. Mm.
Watatu Chapombe Masele.
Masele. Okay.
Ya.
Aya, sasa tutajie filamu zako au tamthilia zako tatu ambazo unazikubali. Kazi Mtumbadi, Kazi mwenyewe. Tamthilia ama filamu tatu.
Ya kwanza filamu Mama Kimbo, Jirani, Sanda, nimecheza na Gondo. Gondo anaingia kwenye jeneza, mi natoka. Tunakimbizana. Yeah. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kazi, YouTube yako watu wa kufuatilia inaitwaje?
Yeah.
YouTube yako, channel YouTube.
YouTube yangu Uongo Zambi nimejiunga jana, bado sijaikumbuka, lakini kama tutakutana tena mimi nitaweza kutajia.
Watarajie nini sasa mashabiki kutoka kwako kazi?
Watarejee vitu vinavyokuja, yani vitu vinavyokuja waangalie na watafurahi mpaka basi. Mimi ndo mzee wa mbio, mzee wa vichekesho,
Mzee wa mbio, mzee wa vichekesho, au sio?
wa vichekesho, na watu watakufa mbavu.
Kazi huwa unapendelea chakula gani? Yani hapa kikekwa kwa chakula Kazi huwezi kumtoa kwenye huo msosi. Chakula unachopenda.
Mimi kwenye chakula bwana usiniambie vyovyote. Mimi kwanza napenda kwanza rosti la samaki. Sipendi nyama. Wala sipendi nyama ya mbuzi. Mimi napenda samaki kwa sababu kwetu hapa ni beach kawa. Hapa nikitoka hapa namtuma mtu anaenda kuniletea samaki, napika supu ya samaki. Nakula supu ya samaki, nakaanga samaki wangu, napika ugali wangu hata iwe asubuhi iwe mchana jioni. Na mimi ugali mimi siuachi. Mimi ubwabwa siuwezi.
Baba uwezi.
Kwa sababu mimi mtu wa vikali. Mimi mtu wa vikali.
Mtu wa kuchoma maini.
Mtu wa kuchoma maini. Mimi nikinywa bia mbili tu hapa tumbo limejaa.
Uongo uongo.
Kweli.
Kazi, mavazi gani huwa anayapenda siku akitoka anayatinga mavazi rasmi ambayo unayapenda?
Ya, mimi pensi, t-shirt, shati siliwezi.
Shati kwa nini uliwezi?
Kwa sababu sitaki nitaonekana mtoto mdogo. Nitaonekana mtoto wa darasa la tatu.
E bwana, huyu hapa mnamuona ni Kazi mwenyewe, ameshacheza filamu nyingi kama nilivyokuambia.
Unajua? Vituko Show, The Comedy, Fundi Umeme, Mama Kimbo,
Vituko Show, The Comedy, Fundi Umeme, Mama Kimbo.
kama kawaida.
Kazi, swali la kizushi, ushawahi kufumaniwa?
Oya. Ya. Mimi nishafumaniwa Tanga.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Tanga mimi nilipigwa, nilifumaniwa na mke wa mtu. Kwa sababu siwajua sisi tunaonekana watoto. Yule jamaa alikuja ndani akaona huyu jamaa vipi? Nikamwambia mimi fresh. Lakini sijapigwa.
Hujapigwa.
Akaniambia kwa sababu upo na huyu rafiki yako fresh, kumbe mimi nishafanya mambo. Mambo.
Mtaani watu wanakuchukuliaje sasa Kazi? Mtu wa vipi? Watu unaonekana vipi mtaani kwako unapoishi?
Mimi sasa hivi mtaani washanzoea. Tofauti na sehemu nyingine ninapokwenda mtu anakushangaa, mtu anakuona labda lika lako lipo vipi au upo wewe upo vipi. La, mimi nawachukulia ile mimi kwa sababu lika langu nishazizoea. Mimi nachukua fresh. Yaani kwanza kwangu mimi kwanza mtu akishakuja kunicheka naona kanizidishia fizi fulani. Tena nashukuru.
Ndio. Okay bwana, huyu hapa Kazi, tunavyosema kazi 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 kazi, au sio? Ehe, Kazi mpya inakuja.
Mimi naitwa Kazi Jitu. Kazi Jitu, mtoto wa Kawe.
Kazi jitu. Kazi jitu. Au sio?
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako tufunge hapa.
Mimi napenda niwasalimie washikaji zangu wote. Wa kwanza Bwax Mnyama, wa pili Ja, wa tatu Bigi muuza vibwali, ndo ambao nakaaga sana pale maskani kwangu yani.
Yeah. Mbali ya uigizaji, Kazi anafanya ishu gani sasa? Ukiachilia usanii, kazi gani ambayo unaifanya sasa hivi?
Lazima sisi wasanii tuwe na kazi mbili mbili au tatu.
Ushauri kwenda kwa wasanii sasa, uongo? Ehe, wape ushauri.
Anashatoka kwa wasanii. Lazima kwanza wasanii tuwe na kazi hata mbili mbili au tatu. Kwa sababu hapo unaweza ukakosa kazi ya sanaa. Lazima kwanza uwe na kazi yako pembeni. Kazi yangu mimi ni conductor.
Conductor wa ruti ya wapi wapi?
Naingiza mafanikio.
Mimi Kawe Bunju, Buguruni, Temeke, Kawe.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ruti zangu za Kawe, Temeke, Buguruni, Bunju.
Mm.
Sana sana Bunju.
Bunju. Ah, Kazi ulishawahi kukaba?
Mimi nitamkabaje mtu na lika langu ile mtu sasa atanitengeneza mimi?
Eh?
Au nataka nishikwe mimi hapa nishikwe kama ngedere.
Eh. Eti watu wanasema aliyegundua ngazi ni mtu mfupi. Hiyo ni kweli?
Aliogundua ngazi ni we tena ndio ni kweli kabisa.
Eh.
Aliogundua ngazi ni mtu mfupi.
Eh.
Mtu mrefu hata siku moja yeye anasimama.
Mm.
Sibona magorofa kama hayo.
Eh.
Hayo magorofa akagundua mtu mrefu.
Eh.
Lakini si watu wafupi, sisi ndo tuligundua ngazi.
We. Ah. Bwana Kazi, mimi nakutakia siku njema, mafanikio mema, urudi tena kwenye sanaa ili tuje kupambana bwana.
Ya anarudi.
Eh, au sio? Eh.
Wataloga, wataachia.
Eh. Kwani ushai kulogwa? Ushai kulogwa?
Mimi kulogwa siwahi. Mtu mfupi tangia leo akalogwa, uchawi unapita hapa.
Uchawi unapita juu. Mtu mfupi?
Analogwa hapa.
Uchawi unapita wapi?
Unapita hapa.
Eh, bwana Kazi, poa bwana mwanetu.
Oe, baridi.
Ah, haina noma.
Baridi.
Haya. Bwana, tukua na Kazi wewe hapo, kama mnamwona anaondoka anamaliza kama hivyo. Mtu kazi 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 kazi. Kazi, tukutane YouTube.